Kwa majina yangu watu wananijua mzuri sana. Mimi ni mtetezi wa wanyonge na mimi ni mtetezi wa walala hoi. Juzi tumepata ripoti ya kwamba kuna Mkenya ambaye amekuwa boxing kule Uarabuni, wakafanya ile mchezo ya boxing. Bahati mbaya hiyo ilikuwa fair game. Bahati mbaya huyu Mkenya akagonga huyu Mwarabu mahali pabaya, huyu Mwarabu akakufa kwa bahati mbaya. Hakuua akikusudia, ilikuwa bahati mbaya. Huyu Mkenya, familia yule Mwarabu ikasema ya kwamba wanataka walipiwe fidia 150 million, na hii familia haijiwezi. Wakasema huyu Mkenya asipolipa hiyo pesa, the end of this month wanaenda kumnyonga. Tukakuja tukaongea kwa hii bunge, sisi kama Wakenya, sisi ambayo tunajua ni nini inaendelea kule Uarabuni, na wale wasichana wetu hata wanakaa huko wanapitia maisha ngumu. Nimeona mzee mwingine kule Mombasa, former MCA, mjinga sana, anasema ya kwamba ati hii bunge imebeba mauni, imebeba makateli, imebeba wavutaji bangi, imebeba walevi. Anasema ati Amina achukua hatua atushike, ama yeye kama wao kama Waarabu wataenda kotini. Kwani yule Mkenya ambaye anataka kunyongwa si mtu ama Mwarabu anachukua Kristo kuwa takataka? Huyo Mwarabu awezani na mimi nitatoboa hiyo tumbo yake kubwa. Mr. Speaker, mimi nataka niambie huyo jamaa ambaye alisema ni former MCA, mimi sitambui hiyo former yake MCA. Mimi sikutambui kwa sababu Wakristo pia wako na haki. Ni Wakristo wangapi wameuliwa kule Uarabuni na wapati sauti ya mnyonge kupiga sauti isikike? Ni Waarabu wangapi wanateswa wasichana wetu kule mpaka wanachukua umbwa wanapewa wasichana wetu kunyonyesha, na tuongei. Ati tumekuja kuongea juzi, Waarabu watapata pia kipigo, unasema tutaenda kotini. Umechelewa, enda kotini. Na nyinyi pia maloya wa Kristo mtakuja nyuma yangu wako. Msifikirie Waarabu ndio mmesomea sheria peke yenu. Kuna sheria ambayo inafaa.